Ya kufunga, si ndio? Mawili ya leo, moja la mechi yetu ya nyumbani dhidi ya Bravo na moja la ugenini, si ndio? Kwa maana yake tuna magoli mangapi? Matatu mpaka dakika hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kama tusingeshinda leo magoli manne, yes, kama tusingeshinda leo ingekuwa tuko na position ambayo ni mbaya, maana yake ingetutengenezea pressure kwa mchezo unaofuata ambao utakuwa ni away Angola dhidi ya Bravos, umeelewa? Leo tumeshinda, imetuletea confidence. Makosa ambayo tumeyaona leo tumeyaona pia kwenye mechi iliyopita. Eneo la Simba la kiungo namba 10 bado tunahitaji kiungo mnyambulifu ambaye anaweza kuilisha timu fida, yeye awe kama ni fida.
Edo, kuongea tunataka tuje.
Viongozi wa Simba wanatakiwa tuelewe hapa, tunahitaji kiungo namba 10 mchezeshaji ambaye anaweza kuilisha timu vizuri na kutengeneza more, more chances.
Samahani sasa, sisi wote wa Tanzania.
Lakini bosi sipo mjini tayari.
Bosi ameshatua, na mimi nimwambie tu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, dirisha dogo limefunguliwa leo, tuangalie kwenye eneo la ushambuliaji, bado kiungo namba 9 namba 10 ndani ya klabu ya Simba bado tuna shida.
Bana kidogo kuna kitu nataka niongee.
Na speed pia.
Waarabu walivyokifanya na siri ya Waarabu hawajui.
Tunahitaji namba 10 ya kuifungua timu, ya kuifungua defense ambayo ina defense kama leo, kiungo mnyumburifu, kiungo ambaye anaweza akaifungua timu hata kama ina ukuta wa Berlin au ukuta wa Yeriko.
Sogea kidogo nitoe siri ya Waarabu. Mimi sina hela mfukoni, natoa kusuti hapa hivi mtu.
Ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Tunaingia kwa dirisha dogo saa hizi, wanapaswa wafanye maamuzi magumu kwenye eneo la striking area, tupate mshambuliaji mzuri zaidi ambaye ni he is good in finishing, ambaye ni mzuri kwenye kufinish.
Sasa bana hivi kidogo. Bisho wote mpata faida.
Maanake nafasi 5 anapata 3, sio nafasi 4 unakosa zote. Leo kipindi cha kwanza nafasi 4 tumekosa zetu, tumekosa zote.
Mkate na wengine waongee usiku unaingia. Ataongea sana watakula mabubunda.
Second half nafasi 3 tumekosa, nafasi moja tu ya Kibu Denis ambaye amelazimisha ndio tumepata goli.
Kwanza TV gani?
Joshua Mutale leo umeona alikuwa off game, kapoteza mpira mingi sana Joshua Mutale, kila mpira ambao anashika anadondoka chini.
TV gani Huyo amalizi huyo na mashetani.
Kwa hiyo mimi kilio changu ni hicho, mwalimu aangalie tactic approach ambayo anakuja nayo kwenye away game na home game hiyo tofauti.
Huyo na mashetani amalizi.
Ukiangalia leo mechi ya nyumbani hatukupaswa kudefense, tulipaswa kushambulia, wakati huo tunazuia goli.
Ukiingia usiku wao wanaondoka. Inatosha waondoke tuongee na sisi huku.
Kumruhusu adui yako apate goli la mapema ni hatari zaidi. Tushukuru Mungu hata hawa hawakuwa bora kiasi hicho. Wangekuwa timu kama National R unairuhusu apate goli mapema hapa, mechi ilikuwa imeisha hii.
Tatu mimi naondoka. Wewe sema
Ilikuwa imeisha hii mechi. Yaani dakika za mwanzoni goli imepatikana, mechi ilikuwa imeisha, au Wydad au Mamelodi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba makosa yale ya kujirudia kama ambayo amefanya Shemaluni Fondo leo tukaadhibiwa, tuiangalie.
au
Lakini Diblo Mavambo back passes sipendi mimi, lakini pia speed, wachezaji wako very slow.
Na speed pia.
toa nje, wanachelewa huyu.
Wapo wachezaji ambao naona hawastahili kuivaa jezi ya Simba.
Unaona tunatolewa.
Hilo siwezi kuzungumzia, ila kuna
Baba
Hiyo ushachelewa
wachezaji ambao
haya
sana.
viwango vyao vimeshuka, kuna viwango vyao vimeshuka, wanatakiwa wafanye maboresho kama sio kuondoa kwenye kikosi.
mwanajeshi huyo hapa anatutoa. Tunakosa uongo. Uko vizuri.
Wapo tunawaona.
Sogea hapa watoe.
Kikubwa ni kwamba lazima tufanye recruitment nzuri kwenye dirisha dogo, wachezaji wawili watatu mpaka wanne ambao wanaweza kutuletea matokeo.
Mzee, heshimu kazi za watu.
Asante. Na kuna mwanajeshi tunarudi.
Kwa faida ya mashabiki wanaokutazama Dr.
Tuondoke.
Mo, kwa faida ya mashabiki, kwa faida ya mpira wetu, tumeshuhudia siku za karibuni, hata jana mchezo wa Yanga Kongo.
Labda nichangie kidogo, nichangie kidogo.
Binafsi kwa upande wangu sioni kama ni kitu kizuri vurugu za mashabiki baada ya mpira kutamatika, na hata leo tumeshuhudia. Maana yake ni
Ni wao mashabiki wa kwao.
Mashabiki vurugu za leo zimesababishwa sio na mashabiki, zimesababishwa na wachezaji wa CX Sfaxien ndio wameanza kupigana.
hapo, elezea vizuri hapo.
Mimi nilikuwa VIP area ambako uwanja nauona hapo, na kidogo tu niingie uwanjani na mimi. Baada ya lile goli kupatikana, benchi la ufundi ya CX Fan pamoja na wachezaji wake walianza kumshambulia referee.
Kweli.
Wameanza kumshambulia referee kwa ngumi. Kwa hiyo namuomba rafiki yangu baba yangu Dr. Patrick Motsepe, rais wa CAF, wafungie hii timu, haipaswi kuwepo kabisa kwa mashindano kwa sababu wamekosa nidhamu, wamekosa discipline, wamemshambulia referee, wamemuumiza vibaya mno referee wetu wa leo pamoja na linesman.
Mimi Simba Sports Club na kadi kila kitu mwanachama. Ndio maana huyu hapa ananifukuza wewe. Mimi naondoka tu hapa.
Ikabidi usalama waingie uwanjani kwa ajili ya ku rescue the situation, unaelewa? Na ndio maana ndio wachezaji nao pia wakatapakaa all over the ground, wengine wakaenda kupaka kwa mashabiki wao, na wao mashabiki wao walikuwa na ile reaction, wakachoka jukwaani, wakaanza kupiga mashabiki wa Simba. Kwa sisi ni wakarimu, hatuna ugomvi, hatuna vurugu, sisi
Sawa, tuko pamoja. Mimi nakusogeza hapa. Mimi
Sawa,
tumeshinda.
nakusogeza, wote
tumeshuhudia viti
Kwa
tuongee vizuri na mashairi
vinang'olewa viti.
wao ndio wameng'oa
yako wewe.
Wao ndio wameng'oa wao na mashabiki wa Yanga.
wao na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wale wa Tunisia ndio wameng'oa mashabiki nani?
Yaani mashabiki wa Sfaxien na
Uwanja huu na kamera wao maandishi fuatilia.
Ya.
Mashabiki wa CX Fan ndio na mashabiki wa Yanga ndio wameng'oa viti pale.
Mashabiki wa Yanga.
Sio sisi. Mimi ni ng'oa viti nimeshinda. Na wazimu. Yaani nimeshinda, niache sherekea ushindi, nikang'oa viti yani.
Kenya.
Unaweza
Captain, tuje kwenye msimamo wa kundi
Mzee nchi yako.
yeah.
baada ya kuibuka na ushindi leo pointi 6, tutazame kundi lilivyo na michezo ambayo inakuja mbele.
Mnaitwa uwanjani. Waandishi wa habari mnaitwa uwanjani ndani.
Tumetoka uwanjani huko.
Bado tupo kwa malengo yetu ya kwa Mkapa hatoki mtu, ya kwa Mkapa
Mashabiki na nani waandishi wa habari?
Sisi wanachama wote
hatoki mtu, na kwa momenti hii tunaenda nayo kwa consistency
Wewe mbona umeelewa nini?
tusikilize usaribu servini.
hii ya kushinda nyumbani, tuna imani game inayokuja away tutafanya vizuri dhidi ya Bravos, lakini game ya mwisho ya hapa tutashinda alama 3 ili tuwe na uwiano mzuri wa alama na magoli, hatimaye tuvuke hatua hii ya robo final.
Sasa ushaambia usiharibu kazi.
Unaondoka?
Narudia tena, tajiri Mohamed Dewji Mo, uongozi wa klabu wa Simba, muiangalie timu yetu.
Tuna vitu kidogo vya kurekebisha, kuna eneo la ushambuliaji, lakini pia kuna eneo la kiungo na kuna eneo la ulinzi. Tukifanya maboresho madogo kwa dirisha dogo hili tutakaa vizuri na fainali tutafika inshallah.
Ah, oya mbona ondoka haya.
Nne ya kufunga, si ndio? Mawili ya leo, moja la mechi yetu ya nyumbani dhidi ya Bravo na moja la ugenini, si ndio? Kwa maana yake kuna magoli mangapi? Matatu mpaka dakika hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kama tusingeshinda leo magoli manne, yes, kama tusingeshinda leo ingekuwa tuko na position ambayo ni mbaya, maana yake ingetutengenezea pressure kwa mchezo unaofuata ambao utakuwa ni away Angola dhidi ya Bravos, umeelewa? Leo tumeshinda, imetuletea confidence. Makosa ambayo tumeyaona leo tumeyaona pia kwenye mechi iliyopita. Eneo la Simba la kiungo namba 10 bado tunahitaji kiungo mnyambulifu ambaye anaweza kuirisha timu fida, yeye awe kama ni fida.
Tunawajua kuongea, tunataka tuje.
Viongozi wa Simba wanatakiwa tuelewe hapa.
Samahani sasa, sote wa Tanzania.
Tunahitaji kiungo namba 10 mchezeshaji ambaye anaweza kuirisha timu vizuri na kutengeneza more chances.
Lakini bosi sipo mjini tayari.
Bosi ameshatua, na mimi nimwambie tu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, dirisha dogo limefunguliwa leo, tuangalie kuna eneo la ushambuliaji bado kiungo namba 9 namba 10 ndani ya klabu ya Simba bado tuna shida.
Bana kidogo kuna kitu nataka niongee. Waarabu walivyokifanya na siri ya Waarabu hawajui.
Tunahitaji namba 10 ya kuifungua timu, ya kuifungua defense ambayo ina defense kama leo, kiungo mnyumbulifu, kiungo ambaye anaweza akaifungua timu hata kama ina ukuta wa Berlin au ukuta wa Yeriko.
Sogea kidogo nitoe siri ya Waarabu. Mimi sina hela mfukoni, natoa kusuti hapa hivi mtu.
Ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Tunaingia kwa dirisha dogo saizi, wanapaswa wafanye maamuzi magumu kwenye eneo la striking area, tupate mshambuliaji mzuri zaidi ambaye ni he is good in finishing, ambaye ni mzuri kwenye kufinish.
Sasa bana hivi kidogo. Bishi wewe kupata faida.
Maana nafasi 5 anapata 3, sio nafasi 4 unakosa zote. Leo kipindi cha kwanza nafasi 4 tumekosa zetu, tumekosa zote.
Mkate na wengine waongee usiku unaingia. Ataongea sana watakula mabubunda.
Second half nafasi 3 tumekosa, nafasi moja tu ya Kibu Denis ambaye amelazimisha ndio tumepata goli.
Hii kwanza hii TV gani?
Joshua Mutale leo umeona yuko off game, kapoteza mpira mingi sana Joshua Mutale, kila mpira ambao anashika anadondoka chini.
TV gani ndio huyo amalizi huyo ana mashetani.
Kwa hiyo mimi kilio changu ni hicho, mwalimu aangalie tactic approach ambayo anakuja nayo kwenye away game na home game hiyo tofauti.
Huyo ana mashetani amalizi.
Ukiangalia leo mechi ya nyumbani hatukupaswa kudefense, tulipaswa kushambulia, wakati huo tunazuia goli.
Ukiingia usiku wao wanaondoka. Inatosha waondoke tuongee na sisi huku.
Kumruhusu adui yako apate goli mapema ni hatari zaidi. Tushukuru Mungu hata hawa hawakuwa bora kiasi hicho. Wangekuwa timu kama National R ungeruhusu apate goli mapema hapa, mechi ilikuwa imeisha hii.
Tatu mimi naondoka. Wote
Ilikuwa imeisha hii mechi. Yaani dakika za mwanzoni goli imepatikana, mechi ilikuwa imeisha, au Wydad au Mamelodi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba makosa yale ya kujirudia kama ambayo amefanya Shemaluni Fondo leo tukaadhibiwa, tuiangalie.
au unasema
Lakini Diblo Mavambo back passes sipendi mimi, lakini pia speed, wachezaji wako very slow.
Na spidi pia.
toa nje, wanachelewa huyo.
Wapo wachezaji ambao naona hawastahili kuivaa jezi ya Simba.
Naona tunatolewa.
Hilo siwezi kuzungumzia, ila kuna wachezaji ambao viwango vyao vimeshuka, kuna viwango vyao vimeshuka, wanatakiwa wafanye maboresho kama sio kuondoa kwenye kikosi.
Baba haya mwanajeshi huyo hapa anatutoa. Tunakosa uondo. Uko vizuri.
Wapo tunawaona.
Sogea hapa watoe.
Kikubwa ni kwamba lazima tufanye recruitment nzuri kwenye dirisha dogo, wachezaji wawili watatu mpaka wanne ambao wanaweza kutuletea matokeo.
Mzee, heshimu kazi za watu.
Asante. Na kuna mwanajeshi tunarudi.
Kwa faida ya mashabiki wanaokutazama Dr.
Tuondoke.
Mo, kwa faida ya mashabiki, kwa faida ya mpira wetu, tumeshuhudia siku za karibu.
Labda nichangie kidogo, nichangie kidogo.